Na ndio maana al-Imamu An-Nawawi rahimahullah katika Al-Majmu' amesema wazi ya kwamba hadithi ya talqini hiyo ni dhaifu, isipokuwa akasema ni jambo ambalo lina shawahidi, lakini ukiangalia hizo shawahidi hazina mnasaba. Mfano akasema katika shawahid zinazotilia nguvu hilo jambo la talqini, akatolea mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamaliza kuzika, anawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al, muombeeni msamaha ndugu yenu kwa sababu kwa hakika yeye sasa hivi anaulizwa. Wasalu lahu tathbit, na muombeeni tathbit. Hadithi hii inaelezea dua, we shekhe, haielezei talqini. Kwa hiyo msingi aliuegemea al-Imamu An-Nawawi kwamba hii hadithi inathibitisha talqini ndani yake, huu msingi ni dhaifu, sababu hadithi hii yaelezea kitu kingine na hiyo hadithi ya Abu Umamata al-Bahili inaelezea talqini yenye maneno maalumu ya kumwambia maiti. Kwa hii ni dua na huku ni jambo lingine, kwa ni mambo mawili tofauti. Pia wanaegemea katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim na ameitaja huyu Sheikh kusoma, kisha akasema pale kwa mbwembwe nyingi kwamba angalia sasa, huyu bwana anasema amewahusia wanaye wakimzika wakae katika kabri lake saa, muda gani? Biqadri ma tunharu aljazur, kwa kiwango cha kuchinjwa ngamia na kugawiwa nyama zake.
Sahaba iwatoa wasia asema, wanangu nikifa msiondoke kwenye kaburi yangu, bakieni kiasi ya kuchinjwa ngamia na kuchunwa na kugawanya nyama. Masaa mangapi Sheikh Abbas haya?
Karibuni lisali moja.
Kisha akasema leo hii bwana, wazee wetu watu wakikaa dakika 5 tu bwana,
Leo unazika wazee dakika 5 kwisha.
kuonyesha kwamba eti ile talqini kukaa masaa mengi pale ndio sunna iliyothibiti kupitia hadithi hii. Kwanza, hadha qaulu sahabi, hii ni kauli ya sahaba, na wewe unafahamu au hujui wewe shekhe kusoma kwamba kaulu sahabi wakati gani inakuwa ni hujja na kaulu sahabi wakati gani haiwi ni hujja. Haujui masala haya wewe, unasoma usulul fiqh wewe, si ni shekhe wewe. Sasa unapoyataja masala lazima uyataje kwa vipimo vyake. Na tunaposema haya haina maana kwamba ulamaa hawapo, ulamaa waliowafikiana na jambo hilo la talqini. Tumeshakuambia kwamba waliosema ya talqini inafaa wameegemea katika hadithi ya Abu Umama ambayo ni dhaifu, na wakatilia mkazo kupitia hadithi istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Na tukakwambia katika hadithi hii hakuna dalili ya talqini, hakuna dalili ya talqini hapa, kwa sababu kinachoambiwa hapa ni dua na huku ni mambo mengine ya talqini. Kwa akahitaji ile hadithi pale athar kwamba aliwahusia yule sahaba wanaye wakae kitambo. Yule sijui ndo MC sijui yule bwana Abasi akawa naye anachomekea pale kwamba kwa hiyo unawaambia Waislamu wakae kama muda hivi baada ya kuzika maiti wao,
Ina maana kwamba wajulishe jamii wanapozika wazee wao au ndugu zao wakae kwanza, wasifanye haraka.
Wakae kadri, wasifanye haraka.
sababu wakapiga wenyewe hesabu za kipimo cha kukaa muda wa kukaa mpaka anachinjwa huyo ngamia na kugawiwa nyama zake kama ni masaa kadhaa hivi. Kwa akasisitizia kwamba haya mambo yamo, vijana someni.
Ndio pale nikasema dini yetu imevamiwa jamaa. Tusomeni vijana, ndugu zangu.
Kwa hiyo ni kaulu sahabi, kauli ya sahaba sio hujja. I'lam dhalik, kauli ya sahaba sio hujja, hasa ikiwa wamekhtalifiana hao masahaba. Waqad ikhtalafu fi hadhihi almas'ala, na wamekhtalifiana katika mas'ala haya ya talqin. Wapo waliokuwa wanaona ya kwamba hakuna neno kama Abu Umama al-Bahili, kama wanavyoelezea baadhi ya ulama, lakini hadithi hiyo haijathibiti kwa Mtume swalla sallam. Ama rai yake kama rai, inawezekana akawa ni rai yake. Kwa wako baadhi walikuwa wanaona hivyo kama hivyo tulivyoona, lakini wako ambao walikuwa wanaona jambo hilo halipo. Kwa ni jambo ambalo wamekhtalifiana ndani yake wanawachuoni. Kwa panaangaliwa dalili zilizothibiti ni zipi, watu wanazifanyia kazi, na kilichothibiti ni kwamba hadithi walioiegemea ni dhaifu, na shawahidi wanazozitaja zinaelezea mambo mengine, ni dua, sio talqini. Na dua ni kitu kingine na talqini ni kitu kingine. Na ndio maana nikukumbushe tu wewe Sheikh kusoma, hebu rejea katika kitabu Umdatul Muhtaj, rejea katika kitabu Umdatul Muhtaj ila Sharhi al-Minhaj. Ndani ya kitabu hiki mwenye kitabu amenukuu wazi wazi ya kwamba wako baadhi ya ulama wanaoona ya kwamba talqini ni bid'a. Anasema hivi: wa amma Sheikh Izzuddin Ibn Abdi Salam faqala fi fatawihi, ama Sheikh Izzuddin Ibn Abdi Salam yeye amesema katika fatwa zake, katika kitabu chake kilichokusanya fatwa zake, falam yasiha fi talqini shay'un wa huwa bid'atun. Hukuyaona haya Sheikh kusoma au mpaka wasema siku hizi? Sio siku hizi, jambo tangu huko kale lina khilafu. Wewe unakuja kutuambia leo tukifanya hivi tunaonekana jambo hilo sijui halifai sijui nini. Zungumza mambo kiilmu, takallam biilmin au iskut bihilmin. Unapozungumzia masala ya kiilmu, fanya basti ya kiilmu, zungumza kwa hoja, zungumza kwa dalili madhubuti kabisa. Ama kuzungumza kwa kurusharusha tu maneno na kutuhumu tuhumu tu, jambo hilo ni jambo ambalo wala halina maana yoyote. Kwa wako baadhi ya ulama wameona ya kwamba hiyo talqini ni bid'a, na walio yanukuu haya ni wanawachuoni wa Kishafii, bali huyu Izzuddin Ibn Abdi Salam pia ni Mshafii, ikiwa hulijui hilo. Sasa yeye anaona ya kwamba lam yasihha fi talqini shay'un, hapajathibiti kuhusiana na talqini ya kumlakinia maiti baada ya kufa kwake katika kabri yake, hakijasihi, hakijathibiti chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa bid'atun, na jambo hilo ni bid'a. Sio maneno yangu, nimekunukulia maneno aliyoyasema mwenye kitabu Umdatul Muhtaj ila Sharhi al-Minhaj. Ameyasema hayo ndani ya kitabu chake hicho ukurasa wa 284 juzuu ya 4. Hebu nenda karejee kwanza huko Sheikh kusoma, alafu uje utuambie haya maneno wazee wako hao unaosema wazee wetu wazee wetu, utuambie, je, hao wazee wako walikuwa hai wakati haya maneno yanasemwa? Wakati wa uhai wa Izzuddin ibn Abdissalam walikuwepo wazee wako. Sasa mbona waje kutuambia siku hizi tukifanya? Sio siku hizi. Fuatilia masala kwa ilmu, kwa utulivu, kisha yazungumze kwa misingi ya kiilmu. Kama jambo ni mukhtalafun fihi, wamekhtalifiana ndani yake wa ulama, elezea kwamba jambo hili liko hivi kadha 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 kadha, lakini kuelezea kishabiki tu mambo ambayo hayatakikani. Bali nikurejeshe tena katika kitabu ambacho naamini uko nacho, kitabu Subulu Salam, kwa sababu unaitaja sana wewe. Kuna wakati unataja masala yale ulituambia turejee katika Subulu Salam. Basi na sisi leo tunakuambia rejea katika Subulu Salam uone ya kwamba jambo hili la talqin liko vipi. Je, wapo wanawachuoni waliolipinga au hawapo? Kwanza hiyo hadithi hukumu yake ni kama tulivyokuelezea, wanawachuoni wameidhoofisha, kwa hapajengwi hukumu juu yake. Sasa ukirejea katika Subulu Salam, mimi nataka nikuthibitishie tu pale alipoeleza al-Imam As-San'ani rahimahullah wakati anaelezea jambo hili la talqini na hadithi hii ya talqini ambayo ni hadithi Abu Umamata, anasema hivi: wal amalu bihi bid'atun, na kuifanyia amal hii talqini ni bid'a. Sikiliza maneno hayo, kufanyia kazi talqini ni bid'a. Anayeyasema haya ni al-Imamu San'ani rahimahullah. Kisha akasema rahimahullah, wala yughtarru bikathrati man yaf'aluhu, na wala pasipatikane kughurika kwa ule uwingi wa wenye kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo shekhe, kusoma jambo hili si la juzi, jambo hili ni la miaka, na wanawachuoni wamekhtalifiana miaka. Kwa hiyo unapolizungumza lizungumze kwa ilmu, sio unalizungumza kwa maneno ya kurusharusha kama ulivyokuwa ukifanya. Jambo la talqin, wapo ulama walioona ya kwamba jambo hilo ni bid'a, na wako ambao kwa jitihadi yao kwa kuegemea katika hadithi ambayo ni dhaifu na baadhi ya shawahid ambazo hazisilihi kuwa shawahid, wao wameona ya kwamba talqini haina neno. Lakini pia shekhe kusoma sio huyo tu, kuna mmoja katika mashaikh anaitwa Umaira, wakati anaweka hashia katika Kanzu Raghibin ambao ni sharhi ya Minhaji Talibin ya al-Imam an-Nawawi bisharhi Jalaluddin al-Mahalli, bisharhi Jalaluddin Muhammad ibn Ahmad al-Mahalli, amesema hivi: waqala ash-shaykh Izzuddin, huyo tulitangulia kumtaja hapo, at-talqinu bid'atun, talqini ni bid'a, lam yasiha fihi shay'un, hakijathibiti chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na talqini. Kwa hiyo uwe unarejea vitabu Uone maneno ya wanawachuoni kabla hujaanza kuwafakamia, sababu hapo lengo lako ni kutaka kuwafakamia ahlus sunna as-salafiyin, ndio lengo lako, kwamba wao wanaona jambo hili ni hivi na hivi na hivi, lakini jambo hili lipo, wazee wetu kadha kadha kadha. Angalia Ibn Taymiyyah kasema, angalia Muhammad ibn Abdul Wahhab kasema kadha, angalia Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Ar-Ruh amesema kadha, kama mwenyewe ulivyotaja hayo marejeo. Wote hao ni ulama us-salafiyya, lakini kama tulivyokuambia siku zote, kalamul ulama la yuhtaju laha, maneno ya wanawachuoni hayafanyi kuwa ndio hoja, kuwa ndio dalili, bali maneno ya wanawachuoni yanatakikanwa yawekewe juu yake dalili. Kwa hiyo sawa sawa utuambie Ibn Taymiyyah kasema, Ibn Qayyim rahimahullah kasema, sawa sawa tuambie Muhammad ibn Abdul Wahhab kasema, bado wote hao sio maasumun, wote hao yutlabuna bidalil, wanatakwa dalili hao, na huo ndio msingi waliotufundisha wanawachuoni hao. Ukirejea katika kitabu kiitwacho Al-Bahru Al-Muhit cha Al-Imam Al-Allama Muhammad ibn Ali Al-Ethiopi rahimahullah, ndani ya kitabu hiki Al-Bahru Al-Muhit Al-Thajjaj, ambao ni sharhi ya Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, hebu rejea katika juzuu ya 18, ewe shekhe kusoma, na asilimia kubwa kwamba kitabu hiki huna. Sasa kama ukija tukuazime, kipo hiki katika maktaba ya Sheikhuna hafidhahullah, Sheikhuna Abul Fadli Qasim, kipo kitabu hiki katika maktaba yake pale, na mimi nimenukuu kutoka katika maktaba yake kwa sababu mimi pia kitabu hiki sina. Sasa kama utahitaji kuhusiana na kitabu hiki, utawasiliana tu na mimi, utakuja nitakuelekeza mpaka maktaba, utayaangalia haya maneno yapo katika mujalladi wa 18 ukurasa wa 138. Mwanawachuoni huyu pia ni katika wanawachuoni waliolipinga jambo la talqini kwamba halina asli, pamoja na kwamba anafahamu fika ya kwamba wapo baadhi ya wanawachuoni wanaona ya kwamba inafaa kufanya hiyo talqini, lakini kwa sababu halina asli katika sunna, yeye hakuwa na kigegezi kueleza wazi kwamba talqin haina asli wala haina dalili ndani yake ambayo ni sahihi. Qala rahimahullah, amesema rahimahullah, wa mimma yalzamu at-tanbihu lahu, na katika yale yanayolazimu kuyatolea tanbihi, ma jara fi ba'd al-buldan min talqini al-mayyit ba'da dafnihi, lile jambo ambalo lililopita katika baadhi ya miji. Angalia maneno wanawachuoni, katika baadhi ya miji, sio watu wote wanafanya talqini, wako ambao wanaona haifai na hawafanyi. Fi baadhi albuldan, katika baadhi ya miji, min talqini almayyit, katika kumfanyia talqini maiti, baada dafnihi, baada ya kumzika kwake maiti huyo. Fa innahu Mimma la asla lahu fil ahadithi sahiha, kwa sababu jambo hilo ni katika yale ambayo hayana asli fil ahadithi sahihati, katika hadithi sahihi. Jambo la talqini shekhe kusoma halina hadithi sahihi. Kama wewe umetuletea wanawachuoni hao na sisi tunakuletea wanawachuoni hawa, alafu je, mambo ya dini yanaenda hivyo kwamba wewe ukileta wanawachuoni hawa na sisi tuleta wanawachuoni hawa, au ni mambo yanaangaliwa hoja na dalili? Kwa anasema mwanawachuoni huyu, jambo la talaqini ni katika yale ambayo hayana asli katika hadithi sahihi. Waqad dhakaru hadithan dha'ifan. Sikiliza maneno ya wanachuoni yalivyojengwa kiilmu, na wametaja wale wanaoona ya kwamba talqini yafaa hadithan, wameitaja hadithi ambayo ni hadithi dhaifu, hadithan dhaifan, hadithi dhaifu ambayo la yasluh lilihtijaji bih, hadithi ambayo haisilihi kuifanyia hujja, haisilihi kujengea hoja kwa hadithi hiyo. Kwa hiyo hadithi iliyokuja kuhusiana na talqini ni hadithi ambayo haisilihi kujengewa hujja. Ama walioitia nguvu kama vile Ibn Hajar alivyosema hadithi hiyo sijui inapata nguvu kwa baadhi ya shawahidi, rudda ala kalamihi, pameradiwa juu ya maneno yake kiilmu, kwa sababu shawahidi zilizokuwepo ni shawahidi ambazo ziko haziendani, hazioani. Kisha akaenda mpaka kufikia kusema walhasil,